Lakini hili jiwe nasikitika kukwambia, mafundi walilikataa, mafundi walilikataa. Haleluya! Hili jiwe walilikataa, wakaliona halina matumizi, hawakaliona halina sifa, wakaliona halifai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitumie dakika ndogo sana, chache sana, lakini jiwe hili Biblia inasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, limekuwa jiwe kuu. Na siku zote wajenzi, mawe ambayo huwa yanaenda kwenye kona huwa ni, wanasema ni jiwe linalolibeba nyumba. Hivyo ni mawe ambayo huwa yana umuhimu sana, na muda mwingine ukileta mawe madogo madogo, afundi anaweza akakwambia kalete mawe makubwa ya kwenye kona, kwa sababu yale mawe makubwa au yale mawe ya kwenye kona ndio huwa yanaibeba nyumba. Naomba unielewe, najaribu kufundisha kwa lugha nyepesi sana ili unielewe. Lakini sasa hili jiwe walilikataa kwamba halifai kwa vyovyote, lakini alipokuja yule fundi mkuu, haleluya, haleluya, alipokuja fundi mkuu, hebu sema fundi mkuu, fundi mkuu, alipokuja fundi mkuu akasema hili ni jiwe la pembeni, tena sio pembeni tu, ni jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili neno au hili fundisho linamaanisha wapo watu ambao wana hekima, wako wachungaji ambao walipaswa waseme ile kweli, wako watu waliostahili kuhubiri Injili, wako watu ambao walipaswa wasimame kwenye nafasi ya Mungu, lakini wameikataa ile Injili ya kweli. Unaelewa? Wameikataa ile Injili ya kweli, wamemkataa Yesu Kristo ambaye ni halisi. Ndio maana wengi wapo kwenye ajenda zingine, wengine wapo kwenye ajenda ya kukusanya mapato, wengine wapo kwenye ajenda ya kuuza, yaani hakuna lile kusudi. Na wengine ni wasomi, watu ambao wamesoma. Tulifikiri elimu inaweza ikaleta ukombozi, lakini wamesoma, lakini cha ajabu wamemkataa Yesu Kristo ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Naomba unielewe. Sasa wamemkataa, wamelikataa neno lake, lakini hilo kwetu sisi ni jiwe kuu la pembeni. Hata kama ndugu zetu, unajua, unaweza ukasema kwamba kwa nini unashangaa dunia haimuelewi Mungu, ndugu zako hawamuelewi Mungu. Unajaribu kupeleka habari njema kwenye ukoo, hawakuelewi. Unajaribu kusema kwa habari ya watu kuokolewa, unajaribu kutumia gharama. Kwa mfano kama baba yetu mchungaji Mbarikiwa ametumia gharama nyingi, lakini watu bado hawamuelewi, na matokeo yake wamemlipa mabaya. Haleluya! Jiwe walilolikataa waasi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu wanaomkataa ndiye aliyeondoa magonjwa, ndiye aliyeondoa mateso, ndiye aliyesafisha fahamu zetu, ndiye aliyesafisha nini? Fahamu zetu. Watu ambao dunia ilitukataa, watu ambao tulidharaulika pa mwisho, watu ambao tulikuwa hatuna maana. Mimi kwa mfano, ukoo wangu, ukoo mzima umeshamkataa Mungu, ukoo mzima umemkataa nani? Mungu. Kwa sababu sisi ukoo tuko watu wengi sana, lakini habari za Yesu, habari za Yesu wanamdharau, hujawahi kuona. Wanamdharau, hujafanyaje? Hujawahi kuona. Ukoo mzima ukianzia kwa baba zangu, kwa wajomba, yani ni watu ambao habari za Yesu hawazijui, hawazitaki. Lakini ukirudi kuangalia maisha yao, wana maisha magumu, wanakufa wakiwa vijana wadogo, wana umaskini wa kutupwa, wana shida yani Yaani na mpaka nahisi sijui hamna ukoo Tanzania ambao ni maskini kama ule, kwa sababu ule ni maskini wa akili, ni maskini wa kila kitu. Hayupo hata mwalimu kwenye ukoo wetu. Yule mwalimu wa shule ya msingi unayemjua wewe, mwalimu balozi wa nyumba kumi, labda baba ndo alikuwa balozi wa nyumba kumi. Lakini ni watu ambao ukiombea habari za Yesu wanakudharau. Walikuwa wanatudharau sana. Na hata kipindi naanza wokovu, kuna babu yangu mmoja akadiriki akaniambia, alizungumza kwa lugha ya Kikwetu, nitaifafanua. Akasema, wandima mashitabo ngapi gene utakasaba. Ananiambia umeshika haya mavitabu meusi, yani Biblia. Umeshika haya mavitabu meusi, hautakuja kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuja kufanyeje? Anasema hivi, nilikuwa nakuona una nyota. Nilikuwa nakuona una nyota ya upambanaji, una nyota ya kufika mbali. Lakini kwa sababu umeamua kwenda kwa sababu nyumbani, tuseme kwamba Mungu au Yesu aliyekuwa anaabudiwa kwenye familia yetu alikuwa anadharaulika sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi sihitaji kuendelea na huyo Yesu ambaye hatakuwa anaonekana, sababu mimi hakuchukia wokovu. Mimi nimezaliwa kwenye wokovu. Baba yangu na mama yangu nimezaliwa kwenye wokovu, lakini ulikuwa ni wokovu fulani hivi wa kawaida sana. Yaani wokovu fulani hivi wa kawaida sana, ulokole fulani hivi wa kawaida sana, kwa sababu dhoruba zilizokuwa zinawapata watu wa mataifa sisi zilikuwa zinatupata maradufu. Shida ilikuwa yani shida zilikuwa yani shida mpaka zinakutana zinauliza, wewe unakuja lini? Mimi hapa nina mwezi. Na mimi nimekuja jana hapa, una mpango wa kuondoka lini? Bado bado sana. Kwa shida zilikuwa zinakutana, kubezwa, kutukanwa. Hata nilipokuwa naenda labda kuwasalimia ndugu zangu kijijini, unakuta wanaanza kukusema, kukutukana, wanasema nyumba yenyewe hiyo, nyumba wamesema mna nyumba imejengea vipande. Na kweli nyumba yetu imejengewa vipande kwa sababu baba ni mtaalamu wa kujenga. Alikuwa akifyatua matofali mazima anayauza, vile vipande vyeusi ndo anajengea. Kwa hiyo ikapigwa nyumba yenye vyumba kama 6 hivi, vipande vyote. Halafu haijapigwa lipu, haijapigwa simenti. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni nyumba ni kubwa la mavipande. Haleluya. Halafu bati ni zile ambazo alizinunuaga sijui mwaka gani. Amezitoa kule kijijini mbali. Yale mabati ya mkoloni yale ndio wakaja akaezekea pale. Kwa hiyo ilikuwa tu ni nyumba fulani ni kubwa, lakini la hovyo, mavipande vipande tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikokuwa kule walikuwa wanatudharau sana. Wanasema sana, kuna kipindi mzee aliwahi kumiliki ng'ombe. Sasa mzee akawa alipomiliki ng'ombe, muda mwingine sasa na kale kaokovu amekashika. Sasa si unajua mtu akiokoka na tumaisha tunabadilika hapo, si ndio? Basi mzee mara muda mwingine anapambana hapa na pale, anachemsha na tuchai kidogo. Mazingira ya kijijini ukichemsha chai wakaanza kupaita hamwa chai. Wakaanza kupata hamwa chai, yani kwa chai yani. Lakini pia wadogo zake walikuwa wanakuja pale kunywa chai, wenyewe wajifanya hata kwenda kanisani, wanakuja na kunywa chai pale na tuvitumbua na tuviazi ili waende tu wenyewe wapi. Lakini kumbe moyoni huyo Mungu alikuwa na mzee yake sana. Sasa kulingana na maisha yale na ugumu ule uliojitokeza, hivyo tulidharaulika sana. Na muda mwingine hata walipokuwa wanakuja kututembelea pale nyumbani, basi wanatukuta ndio siku ambayo tunapiga pasi. Maana yake hakuna chakula ndani. Kwa hiyo wenyewe akifika tu pale, basi mzee anakuja anaambia tu maisha haya, maisha haya. Kwa hiyo automatically yule Mungu mimi nilianza kutokumwelewa. Na nilipofikisha kauli fulani ya kujitambua nikakataa kwenda kanisani. Yaani wakianza hata maombi kuomba mle ndani, nilikuwa sielewi. Nasema huyu Mungu ni Mungu ambaye ametuacha kwenye hii hali ngumu, ametuacha kwenye ziki hii, ametuacha kwenye kudharaulika huku, ametuacha kwenye mateso haya, kwa sababu Tulikuwa tunafyatua tofali ili uende shuleni, lazima upige tofali hata 300 kufyatua. Hiyo haina cha mtoto wa kike wala cha mtoto wa kiume. Yaani mzee automatically mimi moyo ukajikuta umemchukia huyo Mungu. Ndio maana mimi kuendelea na Mungu huyu asiyeonekana, asiyejibu kwa uwazi, asiyeonekana, mimi nakwambia huyo Mungu hata watoto wetu watakuja kumwelewa. Lakini kama mtoto akikuwa anakutana na ishara za wazi za Mungu, nataka nikwambie hatutatumia nguvu kubwa sana hata kuwalea kwenye misingi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule wamemkataa Mungu, lakini pamoja na kumkataa Mungu wanakufa kama nzige. Mimi kuna vijana ambao wa kwenye ukoo wangu ambao mwingine anamzidi mwaka mmoja, amekufa mwaka jana, no, mwaka huu, anaitwa Bahati, kijana ambaye tulikuwa tunacheza naye. Kama nilikuwa nasimulia habari, naambia kwamba nilikaa kwa bibi Jumapili, nilizungumzia habari, nilikaa kwa bibi pale. Kwa bibi kuna kijana alikuwa anasema Mwizo Bahati, yule mjukuu wake ni alikuwa anasema mjukuu wake ni Bahati tu. Haleluya. Lakini mimi alikuwa ananidharau kiwango cha mwisho, nikasema kwamba ndo aliyesababisha nikatoka kwenye nyumba ndogo nikaenda kwenye nyumba kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mjukuu Bahati ambaye alikuwa anasoma, ambaye alikuwa ni msomi, mpaka ninavyoongea hivi mwaka huu mwezi kama wa 6 tumemzika. Haleluya. Sasa pamoja na mapigo mengi, pamoja na mapigo mengi, pamoja na magonjwa, pamoja na aibu, pamoja na mateso, lakini ukoo wangu mimi umemkataa Yesu. Haleluya. Wamemkataa Yesu. Na kipindi tunaokoka ni watu ambao tulikuwa tunadharaulika sana. Yaani mimi nikwambia kwamba mimi nimepitia dharau, nimepitia dharau. Yaani watu ambao mpaka mimi nilikuwa najiona kabisa, itakuwa mimi ni jinga eti. Itakuwa mimi ni mpumbavu sana kuliko wapumbavu wote waliopo duniani. Na hata unaposema hivyo kweli akili zinakwambia ya kweli kweli. Lakini nataka nikwambie, baada ya kulikubali lile jiwe walilolikataa waasi, lile jiwe Mungu akatutengeneza, akatutengeneza na hata kuwa watu wenye thamani. Mimi mpaka leo hii, kwanza ifahamike tu kwamba kwenye ukoo wetu, ninapozungumza habari ya ukoo maskini, zungumzia ukoo maskini. Yaani mimi ndo mtu wa kwanza kununua gari na ndo mtu wa mwisho mpaka hii dakika. Ndo mtu wa kwanza kununua TV kwenye ukoo. Ile skrini ile, ndo mtu wa kwanza kununua TV. Mtu wa kwanza kununua TV. Na nilinunua nikiwa sipo hata nyumbani. Nilienda kupanga. Niko kwa kijana kadogo tu hivi. Yale maisha ndo nikanunua ka TV. Sasa baada ya kuokoka sasa nilikuwa nimerudi nyumbani. Kwa hiyo ndio ikawepo TV pale nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa kwanza kununua TV. Nilikuwa mtu wa kwanza kununua pikipiki. Haleluya. Lakini kule wamemkataa Yesu. Pamoja na kumkataa Yesu hawako salama. Ndio maana tunasema jiwe waliolikataa waasi kwetu sisi limekuwa jiwe kula pembeni, limekuwa jiwe linalobeba jengo, linalobeba maisha yetu, linalobeba fahamu zetu, linalobeba afya zetu, linalobeba akili zetu. Watu ambao tulijishuhudia ni wajinga, na tulikuwa wajinga kwa sababu hata mitihani zetu ndivyo zilivyokuwa zinatuambia. Hata mitihani ya darasani ndivyo ilivyokuwa inatuambia. Kama uliwahi kusoma na mtu fulani hivi mjinga, mkumbuke mtu ambaye uliwahi kusoma na mtu fulani hivi mjinga, au mlivyokuwa mnawaita vilaza. Yaani ninachozungumza ni mtu ambaye hana hata hadhi ya kukaa kwenye dawati.
Waliokuwa wanakaa chini, halafu wamepauka, halafu wamechafuka, halafu kwenye mfuko wa mabegi kuna tudaftari tuwili tumejikunja. Tumejikunja, ndio mimi. Na yaweza kuwa hata hao walikuwa bora kuliko mimi. Kuna siku moja nitawaletea picha zangu, labda mwanze kupata picha kwamba nilikuwaje. Unajua, tunapozungumza huyu Mungu tunazungumza kitu halisi ambacho kinaonekana wazi, lakini nataka nikwambie, baada ya kupokea huu wokovu, baada ya kuushika huu wokovu, nataka nikwambie mimi kwenye ukoo watadharau watu wote, lakini kwangu wakifika watapiga breki. Huwa wanajiuliza maswali mengi sana. Huyu mtu amepita njia gani? Huyu mtu ametembea kwenye barabara gani? Huyu mtu kwa nini fahamu zetu hazipo kama za kwetu? Huyu mtu kwa nini ni kama anakalema? Huyu mtu kwa nini kama sio ukoo kwa Shitindi? Nataka nikwambie yuko Yesu wa Nazareti ambaye ametununua kwa damu yake na hata tuweze kuitwa wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Umebaki wewe tu unayefanana na ukoo wako. Umebaki wewe tu. Hata ukienda kwa hawa wenzako wanakuchukulia na wewe ni muha fulani tu hivi amezi. Na maki nanyiza zamuka. Umekuwa tu ni wewe ambao umekuwa bonge la nkingwa, kila nkingwa. Ni wewe msukuma fulani tu hivi wa hovyo. Nataka nikwambie huyu Yesu anabadilisha fahamu zetu, anabadilisha mawazo yetu, anabadilisha njia zetu, anabadilisha mpaka na sura. Haleluya. Mimi kipindi niko Mbeya, sio Mbeya, hata Kahama. Siku moja hivi natembea, kuna mfanyabiashara pale wa madini akasema, yaani sasa unafanana sana na Mbarikiwa. Akaniambia hivyo, unafanana sana. Kasiku kalikuwa kazuri. Siku hiyo kasiku kalikuwa kazuri. Halafu siku niko Mbeya pale, tumefika pale Mbeya. Tuko pale tunashuka. Mtu mmoja akasema, akaja mama mmoja na kimbia akasema, aliponikaribia akasema, nilijua mchungaji Mbarikiwa amefika. Yaani moyo umeushtua wewe mama. Ni jirani, wala sio kwamba anasali pale. Ni jirani tu wa pale. Akajua mchungaji Mbarikiwa amerudi. Sasa ikasema mimi na Mnyakyusa wapi na wapi? Lakini nataka nikwambie, ukifanya ibada, ukifanya kabisa ibada, ukajichochea kabisa kwa Yesu, ukajichochea, nataka nikwambie hautakuwa na sura hiyo ulionayo. Utakuwa na kasura fulani hivi amazing, sura fulani hivi ya maombi, sura fulani hivi ya mtu wa Mungu, sura fulani hivi ambayo mimi nikifika kwenye ukole huwa najiuliza, huyu mtu kimempata nini? Mbona hayuko kama sisi? Haleluya. Lakini ni jiwe walilolikataa waasi. Ndugu zetu wamemkataa Yesu, lakini kwa huyo Yesu tumeweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea hivi ili mjue Mungu alivyo na uwezo wa kumbadilisha mtu. Mimi najishuhudia mwenyewe. Na najishuhudia kitu ambacho kilikuwepo, kitu ambacho kiko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ni jiwe waliolikataa waasi. Sasa hivi huyu Mungu hamuelewi. Yaweza kuwa hata huko majirani hawamuelewi. Hawamuelewi kabisa. Wanasema tulisoma siku ile, tulisoma Jumapili, imeandikwa nikaomba chakula, si ndio? Wasichokijua wao, si ndio? Wala baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili ni chakula ambacho hata baba yako, hata babu yako, hata mama yako hakijui. Na kama unakula chakula tofauti, lazima utakuwa mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe waliolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hilo jiwe waliolikataa ndilo ambalo limetupa heshima sisi. Yaani mimi niambie, kama sio Yesu, Yesu. Mimi hata sijui ningekuwaje. Mimi hata sijui ningekuwaje. Bora hata wewe umepiga ka form 4 kako, bora. Bora wewe una ka form 6 kako. Lakini wengine hatukuwa na, yaani hata zile akili za kawaida zilikuwa hazina. Ninaweza kusema tulikuwa nusu vichaa. Tulikuwa nusu vichaa. Lakini huyu Mungu ametutengeneza. Na kuna kipindi fulani nilikuwa naongea na wazimu. Mpaka siku moja nikasema, yaani jinsi wazimu tena sasa amekuwa naibu waziri, sijui bado mchana. Nikasema hivi huyu ndugu anajua mimi ni darasa la 3 C. Yaani anavyojipanga kuongea, anajua naongea na mtu wa maana sana. Lakini pia hata kule kazini zewe watu wanavyonichukulia, hata wafanyabiashara wenzangu, hata wachimbaji wengine, unakuta anakupa heshima, anakutazama kwa mtazamo mwingine, muda mwingine mpaka anataka ushauri kwako. Unakaa unakumbuka kule nyuma, unasema Mungu kweli, jiwe waliolikataa waashi kwetu limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hilo jiwe linaweza likafanyika kuyabeba maisha yako, linaweza likabeba fahamu zako, linaweza likabeba maisha yako mpaka maadui wakashangaa. Haleluya, haleluya. Watu mpaka wakaanza kuulizana, huyu mtu amepatwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu kule nje, hata watu uliokuwa nao. Mimi nao ndugu zangu, ninao kaka zangu, ninao dada zangu, ninao wazazi wangu. Hawanichukulii tu kama labda kakaangu, hawanichukulii tu kama mdogo wangu fulani hivi au dada zangu. Hata nikifika hivi, unaona kabisa tu wanaonesha hali fulani hivi ya nidhamu na heshima. Haijalishi sisi wametukataa. Yaweza kuwa sisi ndio waliofanyaje? Wametukataa, wametuona hatuna maana, wametuona hatustahili, wametutenga, wametuchukia. Wewe jua jambo moja, tuko hapa kula chakula kilichotoka mbinguni, chakula cha mashujaa ambacho kitabadilisha historia yetu, kitabadilisha maisha yetu. Haleluya. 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 Wangapi wanatamani niendelee kidogo? Tukubaliane hapo, sije akasema asuni nini. Tunakubaliana?
Ndio.
Basi mimi nitoe tu kibali. Ukiona umetingana sana, basi unaenda. Tunaendelea sisi kumega kama mkate ka Bwana kidogo. Tuendelea kumega kidogo, na baadaye mtanipa taarifa kama Telegram itasimama. Mtanipa taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Au baba yuko wapi? Baba sijamuona. Baba amesafiri eti? Yupo? Yupo kazini. Basi msalimie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yaani ni kwamba unajua sasa hivi ukiokoka ni kama kaushamba fulani hivi eti. Mimi nakumbuka kipindi naokoka, kuna rafiki zangu kwanza wananiambia huyu ameenda kanisani kutafuta mademu tu. Lakini bado walipoendelea, walipoona nimekaza, walianza kunitenga. Walianza kunitenga. Kama ambavyo baada ya kuishika imani hii iliyo ya kweli zaidi, iliyo na nguvu zaidi, wengi ni kama wamenitenga. Lakini Biblia inasema kwamba tupeane muda. Ibada tupo duniani hapa, tupeane muda, tutajua ni nani atakayekuwa salama kati ya sisi na wao. Haleluya. Neno hili limetoka kwa nani? Kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Haleluya. Kwa hiyo wokovu kabisa Kitu fulani hivi kigeni, ni kama kitu ambacho hakiingia akilini. Ukimwambia mtu leo nimeokoka au Jumapili nzima nilikuwepo kanisani nikimuomba Mungu, ni kama anakushangaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama anakuona wewe ni kama ni mtu fulani uliyepitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hata muda mwingine ulivyojiweka, ulivyovaa mavazi kama hii, kwa mfano kule tulipokuwa, basi sasa hivi ningekuwa nimepiga suti fulani tu ni kali sana, suti fulani hivi ya maana, lakini unapovaa tu hata kwa namna hii, basi ni kama mtu anakutafasiri, ni kama mshamba fulani hivi, ni kama mtu fulani hivi ambaye umepitwa na wakati. Lakini jua jambo moja tu, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Natamani sana, natamani sana tupige hatua. Natamani sana tupige hatua. Natamani sana tupige hatua. Hata mimi bado naendelea kuchuchumilia wokovu, bado naendelea kutafuta wokovu. Sio kwamba nimefika, yaani mimi ndo nimeanza safari ya wokovu. Mimi ndo nimeanza safari ya wokovu. Naamini itakuweko neema ya Mungu iliyo kubwa sana, iliyo ya juu sana kwenye maisha yangu, kama nikiendelea kushika wokovu na kukaza, kwa sababu biashara yoyote ukishaigundua ina faida, huwezi ukaiacha, si ndio? Isipokuwa utaongeza juhudi, utaongeza maarifa, utaongeza hekima ili iweze kuleta faida nyingi. Na mimi ninachokuambia ni kwamba kama umeanza kutuona tu faida fulani kwenye huu wokovu, umeanza kuona kauzima fulani, tumafua tulikuwa tunakubana, ila ni kama unakatisha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, unaona ni kama kuna kauzima. Mtumishi wa Mungu Amosi anasema kwamba nilikuwa naanguka, muda mwingine nimeenda hata kujisaidia, kizunguzungu kinanikamata naanguka. Kama umeingia kwenye huu mfumo wa maombi, mfumo wa ibada, kale kahali kamepotea, kale kahali kamekosekana, basi wewe jua jambo moja, Mungu anaweza akatenda makuu zaidi ya hayo. Mungu anaweza kutenda makuu zaidi ya hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hivi naongea na mtu hapa? Hivi naeleweka hapa? Mimi nilikwambia hivi Jumapili, hatupaswi kubaki kwenye hatua hii tulionayo. Hatupaswi kubaki kwenye level hii tulionayo. Iweko nguvu ya ziada, yaweko maarifa ya ziada, iweko neema ya ziada itakayotufanya tuendelee mbele na tutende makuu. Haleluya, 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 haleluya. Natamani sana na inawezekana, inawezekana. Ndio maana ikaandikwa kumcha Bwana, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Halafu sehemu nyingine akasema mwandishi, hawa watu nikisema tu, nikikomea tu kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, hawatanielewa, hawatajua maana kumcha Bwana. Sehemu nyingine akasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kwa hiyo unaposema ninamcha Bwana, kuna namna fulani ya uovu, kuna namna fulani, kuna tabia ambazo zilikuwepo, tabia za umalaya, tabia za ulevi, tabia za uongo, tabia za umbea, zinaanza kufanyaje? Kutoka huko. Ndio kumcha Bwana. Mimi kipindi naokoka tu, kipindi nimeokoka, unajua mimi kaokoka kalikuwa kananitafuta, sijui chochote, lakini ile naokoka tu. Siku tu nimetoka kanisani nikamwandikia mtu ambaye alikuwa anajisema ni mchumba wangu wakati ni hawala yangu, nikamwambia achana na mimi tangu sasa, Usinipigie simu, futa namba yangu ya simu. Akaniuliza kwa sababu gani? Halafu alikuwa kwa matajiri. Alikuwa kwa matajiri. Alikuwa kwa mbaba. Pale Katoro kulikuwa na tajiri mmoja ambaye mtu wa kwanza kujenga pale ghorofa. Sasa yule mtu alikuwa ananiambia hata kulipa sijui 200,000, 300,000. Nilikuwa nakichukua. Lakini baada ya kuokoka tu nikamwambia achana na mimi, futa namba yangu ya simu. Akaniambia kwa sababu gani? Nikamwambia nilikuwa nafanya upumbavu, nimeokoka, siko tayari tena kuendelea na hiyo dhambi. Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuchukia uovu, ni kuchukia ubaya. Utakapochukia ubaya, Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa yako, maarifa ya kimungu. Utakapoanza kuyapata hayo maarifa, basi utajikuta unafanya mambo mengi, utajikuta unafanya vitu vingi kwa msaada wa Mungu. Atakusaidia, atakuongoza. Ndipo litakapotimia lile neno lililonenwa kwenye kitabu cha Zaburi ya kwanza, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, na wala jani lake halinyauki, na kila litendalo atafanikiwa. Lakini hilo neno ni kwa mtu yule ambaye anamcha Mungu. Na anayemcha Mungu ni mtu gani? Ni yule anayechukia uovu. Anachukia uovu kuanzia kwake na kwa watu waliomzunguka. Ndio maana haiwezekani na haitawezekana na haitakuja iwezekane wewe kusema umeokoka, lakini bado marafiki zako ni walevi, marafiki zako wanakunywa pombe, marafiki zako ni wambea, marafiki zako ni wahovyo, na wewe ukasema umeokoka. Haiwezekani. Mtumishi wa Mungu alisema kwamba usipombadilisha mwovu kumfanya kuwa mwema, atakubadilisha yeye kukufanya kuwa mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.